Ni hali inayoshuhudiwa kila siku mbele ya macho yetu, lakini mara nyingi hupuuzwa. Idadi ya watu wanaoishi mitaani inaendelea kuongezeka nchini, hali inayozua wasiwasi miongoni mwa wadau wanaosema kasi ya ongezeko hilo imezidi juhudi zinazowekwa kulitatua. Sasa wanatoa wito kwa serikali, mashirika na jamii kushirikiana katika kuwatoa watu hao mitaani, kurejesha hadhi yao na kuwapa fursa ya kuanza maisha mapya. Susan Waweru anaarifu zaidi.
Jiji la Nairobi linapoamka kila alfajiri, maelfu ya Wakenya wanaoishi mitaani huanza siku nyingine ya kupambana na maisha yasiyo ya uhakika.
Nilikuja kwa street 1994. Hata tunalalanga base, hata ingine tunakaa hapa, serikali inatukimbiza, tunashindwa tutaenda kupumzika wapi. Wanakuja na viboko, tukiwa na manguo zetu, ukitupatia manguo, saa ingine tukilala pale, wanakuja wanachoma zote.
Tuko kwenye mihadarati tu wenyewe, na si ati ni kutumia juu ya kutaka, ni ile unaangalia unaona una otherwise, eh? Yani unaona uko desperate tu, unaona tumia utumie ile nini ile kitu tu utatumia, bora tu life isonge, ama ka ni kukufa ku.
Katika kongamano la Undugu Society lililofanyika jijini Nairobi, wadau walionya kuwa tatizo la watu wasio na makazi halijasalia mjini pekee, bali sasa linaenea katika maeneo mbalimbali nchini. Shirika hilo linasema idadi rasmi ya serikali haionyeshi ukubwa halisi wa tatizo.
We have official data indicating that we have 18,000 street-connected persons in this country, which is a departure from 2019, which indicated that we had 46,000 persons in this country. From where we sit, our experience and the interaction with the communities, we think there are more. In our estimation, is anything between 300,000 and 500,000. And why do we say so? We have been informed that in Africa we have 54 million people. Nairobi can only contribute 18,000. That is a blatant lie.
Kwa mwanasheria wa masuala ya katiba Profesa PLO Lumumba, kukubali ukubwa wa tatizo hili ni hatua ya kwanza kuelekea suluhu ya kudumu. Anasema ongezeko la watu wanaohamia mijini, mipango duni ya maendeleo na sera zisizo na uratibu wa makazi inaendelea kuongeza idadi ya watu wasio na makazi. Hata hivyo, katikati ya changamoto hizo, kuishi mitaani ambao sasa ni ushahidi kuwa maisha yanaweza kubadilika.
Undugu Society of Kenya, hapo ndio walinichukua wakanipeleka into vocational training. Hapo ndio nilijua Undugu na hapo ndio nilistart a new life.
Nimepata kujisaidia kwa sababu hizo doormat nilikuwa nauza, napata ka profit nakata kidogo na kula kidogo naweka hivyo mpaka nikapata nyumba.
The government must have a clear policy position on the same, and those clear policy positions must be translated into coordinated action.
Kwa maelfu ya Wakenya, mitaa bado ndio wanaoita nyumbani, lakini leo matumaini yanaibuka upya kuwa mazungumzo ya miaka mingi hatimaye yatageuzwa kuwa hatua madhubuti zitakazoleta mabadiliko ya kudumu. Susan Waweru, NTV, Nairobi.